Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Upatanisho. Huyu Mungu wa hii madhabahu tunamfahamu kama Mungu wa namna gani? Leo kuna watu wana maneno mengi wanasema huko, ni mizimu ya babake ya mamake. Huyu anafanya hizo, ana jamani, tuache kusikiliza vitu ambavyo havipo. Bwana Yesu tusaidie. Wewe unakuja hapo unamjua huyu Mungu. Kuna mmoja aliona maono fulani jana, sijui akaniambia, mimi nitaachaje kumwamini Mungu wa mahali hapa? Maana mna siku uliniita ukaniambia nitoe kafara, hamna siku uliniita ukaniambia nitoe damu, hamna siku uliniita ukaniambia ukaniita pembeni ukaniambia sasa unataka utoe shilingi 150,000 kwa ajili ya tatizo. Kumbe tunahudumianaga hapa, hapana, tunamwabudu Mungu. Ukiona umeleta sadaka ya shukrani ni wewe mwenyewe umeamua kumshukuru Mungu. Bwana Yesu saidie. Zaidi sana tunachotoa ni neno la Mungu, vile utaratibu wote, mafunuo, na Mungu wa mahali hapa azoeleki. Ndio maana ukija Jumanne unamkuta tofauti na wa Ijumaa. Ukija wa Ijumaa unamkuta tofauti na wa leo. Kwa hiyo kila siku Mungu anajua kwamba watoto wangu leo wamekuja, nitawajibu na nini? Nitawaponya. Leo kuna mtu anaponywa kupitia damu ya Yesu. Sisi tunashirikigi hapa. Kuna siku tulishiriki Mungu akatuambia kama utakaso. Tukashiriki ni siku nyingine kama agano. Siku nyingine tukashiriki kama damu ya kutusamee dhambi. Sisi kuna siku tulifanya hivyo. Leo tunashiriki kama utakaso, kutakaswa, kufutiwa dhambi zetu. Bwana Yesu tusaidie. Leo kuna mtu Mungu anamwambia kwamba leo lazima unywe damu yangu Yesu. Damu ya Yesu utoke kwenye mateso. Sasa wewe ambaye wakati mtumishi anasema hivi, kuna mtu mmoja Mungu akawa ananiambia sema na wewe ni ya kwako leo, na mimi ni ya kwangu na mimi leo. Bwana Yesu tusaidie. Kwa maana mimi natoka kwenye mahali fulani. Haleluya. Kwa tunaposhiriki damu ya Yesu kuna tabia ambazo za kiburi, roho ya hasira, roho ya kutokuonya. Kuna watu hawaonyeki. Utapiga, unaweza ukapiga mpaka ukajuta. Kuna mtu ana hasira tu, yaani ukimkosea utajuta. Leo mwambie Mungu aviondoe. Bwana Yesu tusaidie. Kuna mtu afundishwi, najua. Jamani, kuna wajuaji, kuna watu wenye roho za nini? Ukikutana na mtu mwenye roho ya ujuaji utajuta, iwe ni mke ni mume, utajuta huko ndani. Yeye kila kitu anajua, mama najua. Najua. Tokea jana nilishaonyeshwa hichi kitu na kijua. Yule mtu ni gharama kutoka kwenye maisha fulani na kupelekwa maisha. Unajua akasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio nini? Yule anayekubali kufundishwa ni mnyenyekevu, na Mungu atamuinua kwa majira. Bwana Yesu tusaidie. Kuna vitu vingine najua kusifu, najua kuomba, lakini unasikia Roho, siku na mali Roho Mtakatifu akasema sisi hatujui. Hatufundishe leo kupitia damu ya Yesu. Haleluya. Sijui maana nataka kufundisha. Mwanafunzi, hakuna mwanafunzi anajua. Ingekuwa hivyo shule zisingekuwepo. Kwa unapokuwa hapa wewe ni mwanafunzi. Kubali Roho Mtakatifu akufanyaje? Akufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Leo una roho ya ubishi. Wewe kila kitu unabisha. Yaani jamani, mtumishi leo kavaa gauni leupe na blue. Hamna. Woli amevaa la pinki. Hivyo unajua kuna watu ni wabishi na kitu kinaonekana eh? Hajavaa. Wewe ulimuona? Hebu onyesha picha ya leo. Mama, hebu njoo hapa nani? Nani? Hebu Pasco njoo, eti mtumishi Jumapili alivaa nini? Na ndo Jumapili huko hiyo siku ya Jumapili. Alivaa nini? Mimi nimeona amevaa nani jio la blue na nyeupe. Hamna. Alivaa la pinki. Yaani kuna watu wanabisha kitu ambacho kiko. Sasa kupitia damu ya Yesu leo hiyo roho ya ubishi iondoke. Ukiwa na roho ya ubishi kweli utaweza kuvuka mahali. Bwana Yesu tusaidie. Wai, mimi jana nilishaonyeshwa. Mimi jana huyo mtu kuvuka ni hatari. Ukikutana na mwanaume wa namna hiyo, mwanamke wa namna hiyo utajuta. Maana anatanguliaga na unakuta hata hajaonyeshwa. Bwana Yesu tusaidie. Haya nilionaga mimi. Jamani, Roho Mtakatifu akatutengeneze. Leo kupitia damu ya Yesu leo ikaondoe vitu ndani yetu. Tabia za mwili ziondoke. Kuna mtu alikuja akaniambia, mtumishi, na mume wangu, lakini mimi bila kushiriki na wanaume zaidi ya wawili watatu sijaridhika. Na ni mtu kabisa wa kawaida. Nikasema hii soro ya kawaida. Bwana Yesu tusaidie. Sasa kama naona mume wako bado unatoka nje ya ndoa, leo kupitia damu ya Yesu hiyo roho ya uzinzi iondoke. Haleluya. Yaani una mume kabisa na mume wangu huyu Meleki, lakini bado unaangalia kina John kule. Hiyo roho iondoke leo.
Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yaani na mume kabisa huyu hapa Melkizedeki, najua niko naye asubuhi, mchana na jioni. Halafu bado una karo kingine ka uzinzi. Leo damu ya Yesu iondoe. Haleluya. Hivyo navyo ni vya kuondoka. Kaa naye ndo mke wako. Kabla hujaamua ungemwambia Mungu nipe na mwingine, kabla sijarizika kukaa naye ndani. Kwa kama una mke wako Mama Jessica, mwambie Mungu leo ni Mama Jessica tu. Roho ya kuangalia kina Esther kule wakina Rehema kule sitaki. Nitulize leo, ondoa ndani yangu. Una roho ya udokozi leo, ondoa. Bwana Yesu asaidie. Uone kitu kakiacha. Roho ya umbea leo ikaondoe kila kitu. Yaani wewe ukae na kitu. Yaani kuna watu wakikaa na kitu kweli hiyo ni study. Lakini kuna mtu hawezi kukaa na kitu. Kifua kipo. Yaani atasikia ni siri yetu, ongea siri yetu ni siri yetu. Akitoka tu hapo nikwambie, lakini usiseme nimekudokeza. Una kifua. Haleluya. Una roho ya kukuchosha kwenye ibada, unaona ibada ni ndefu. Mwambie Mungu, ibada ninapokuja kanisani ni ibada. Niondolee hiyo roho mbaya.
Amen.
Ninapokuja kukuabudu Mungu nataka nikuabudu katika roho na kweli, siji kutembea.
Na kweli.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Una roho ya kutokula na kushiba, kuna hizo roho. Mwambie ondoa ulafi leo. Damu ya Yesu ikaondoa. Nasikia hivyo ni Roho Mtakatifu anaelekeza eti.
Mm.
Mwambie Mungu ondoa roho ya ulafi kwangu, nifanye kama wanadamu wa kawaida. Roho ya ubishi, uongo. Kuna watu wana roho ya uongo hatari. Yaani hawezi kusema katika maneno mawili matatu utakayoongea lazima yeke uongo. Niliona hivi, nilikuwepo. Roho ya uchochezi, roho ya usingiziaji, roho ya kuwazushia wengine, roho ya kujipenda mwenyewe. Mwambie leo Mungu ondoa. Unaambia unatakiwa umuone Mary bora kuliko wewe. Kama Yesu alivyolipenda nini? Kanisa, akafa kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu tusaidie. Bwana umekuwa ni mwongo, huna uhakika. Niliona hivi, ngora hivi. Kuona mtu fulani amechumbiwa au fulani ameoa na kwenda kuongea maneno hata waendani. Si walikutana naye lakini walipendana wao. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Maneno maneno tuyache. Hey, nampa pole. Ameenda pale kwenye boma la Mzee Steven, ana hasara. Wale hawafai. Waombee. Bwana Yesu tusaidie. Yaani kwa maneno Mtakatifu anasema hivi, kupitia damu ya Yesu leo tuwe wasafi. Hivi tunaelewa? Yaani kupitia damu ya Yesu leo Mungu atutakase tuwe weupe pe. Yaani tutakasike leo kau. Ifanyike uponyaji kwetu. Kuna watu ni wazushi. Yaani kuna mtu akikupa neno hapo linafanana na ukweli. Ukija kulitafuta hata alikuwa yupo kwenye hiyo vita. Lakini nilikuwepo, niliona. Jamani, Mungu wa mbinguni atubadilishe. Tubadilike ndio tutamuona Yesu eti. Jamani, kuvaa joho na kuhudhuria kanisani sio ndo utakatifu. Matendo yako yabadilike. Huo ndo utakatifu eti. Ndio Mungu anaosemea kuanzia asubuhi mpaka jioni, ili tumwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Sasa tuko tuna mambo ya hivi hivi vikona kona ambavyo havina maana. Una mume, tulia na mume wako. Una mke, tulia na mke wako. Haleluya. Na tuponywe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu tusaidie. Jamani, tunapoenda kushiriki damu ya Yesu, Yesu alikufa kuangalia wenye dhambi na walio watakatifu. Alikufa pale msalabani kwa ajili yetu wote. Akasema, damu yangu ichukueni na hiyo mkate wangu mwili wangu kunyweni kama Pasaka. Mkumbuke mateso yangu kwamba nilijitoa kwa ajili yenu. Kolo Mungu akatukomboe. Roho ya ubishi iondoke, kiburi. Jamani, waliookoka haruhusiwi kuwa na kiburi. Haleluya. Jamani, kiburi ni dhambi. Mwambie mwenzako kiburi ni dhambi. Kununanua ovyo. Kiburi ni dhambi. Hitaji tunda la furaha leo. Nakuta mtu anasemeshwa tu na mume fulani. Ndo anaenda. Pale kwenye kuna tusi. Yaani ujue tu moja kwa moja kuna tusi lipo tayari. Ndo anaenda. Sasa tuliookoka tubadilike leo kupitia damu ya Yesu. Unajua ninavyoongea hivi natamani tumalize, lakini utasema bado kuna mtu anatakiwa ajue maana hichi kitu. Kwa usijue kama desturi tu tunakunywaga, tunashirikiji. Leo mwambie Mungu, ya saa ya leo hiyo tofauti hivi kwamba leo ninapoenda kushiriki sio kama ya juzi niliyokunywa. Leo ikaniondole tabia zote, magonjwa, mateso, Dhambi ndani yangu ziondoke. Bwana Yesu tusaidie. Mungu akupe tena kufanya tena kuwa upya. Yaani leo Mungu aondoe kwenye moyo kuwabeba watu, kuwachukia watu. Hujui kusamehe, leo Mungu akupe roho ya kusamehe. Kuna mtu alishindwa kwenda mbinguni kwa ajili ya kusamehe. Kuna mtu anateseka kwa ajili ya kutokusamehe. Leo damu ya Yesu itupe nguvu ya kusamehe. Nimewasamehe hata usipowafuata. Baba, nakushukuru maana tunapokunywa damu ya Yesu inipe kuwasamehe watu. Na pia zile zote za mwili leo tumwambie Mungu aziondoe, tuwe wasafi. Mungu anataka tuwe wasafi eti ili baadaye tukaurithi uzima wa milele. Jamani, Mungu hataki hasara. Tumejaa hapa hivi alafu tuje tukose uzima wa milele na bado tunahubiriwa. Damu ya Yesu ikanene